Hello my beautiful people, leo nimewaletea namna kupika young chips ama chips za rangi rangi. Niliwaekea kwenye Insta story recipe hii, watu wakaniomba niwaletee video, so video yake hii hapa. Nimetumia viazi vitatu kama unavyoviona hapo, afu nitatumia na hiko kifaa hapo. Recipe nzima hii itakuwa inatumia hiko kifaa hapo. Kwa kama huna, jitahidi tu uwe nacho. Nitaanza kumenya maganda, unaweza ukatumia tu kisu, sio lazima hapo. Na kama unavyoona hapo nitamenya maganda vizuri, alafu muona hapo hayo maganda ambayo hayatoki vizuri tutatumia kwa pale pembeni. Kama unavyoona hapo inatoa vizuri tu. So kila siku tule tu chips ambazo ziko plain. Kuna saa tutajaribu kupika chakula chetu ambacho kinaweza kikatupa ladha nzuri na kiwe na muonekano mzuri, maana tushazoea tu chips ambazo ni plain tu nyeupe. Kwa nimeamua tu kuja na hii ya kitofauti. So nikishamaliza kumenya viazi vyangu kama unavyoona hapo, nitakata mara moja kwa kutumia kisu. Umeona, mara moja tu nimekata hapo, alafu nitakata tena mara ya pili kwenye ile nusu ambayo nimekata kwenye kile kiazi. Natumai unanielewa. Umeona, kwa hapo nitakuwa nimekata mara tano kwenye kiazi kimoja. Umeona, tunahitaji hiko kipande tu hapo. So nitachukua hiko kipande alafu nitakatia kwa huku chini kwenye kama mapindo mapindo ya hiyo chuma. Umeona, alafu nitakata kama hivyo. Yaani tunataka hiyo mistari mistari itoke kwenye vile viazi vyetu. Umeona, nitarudia tena kukata. Umeona, iko tayari vizuri kama hivyo. Nitaweka kwenye kibakuli, alafu nitawekea chumvi kiasi, nitaweka na curry powder kiasi kama nusu kijiko tu cha chai. Na sio lazima kuweka spices yoyote ambayo mimi nimeweka hapo, unaweza tu kakaanga hivyo hivyo ama ukatia spices ambayo wewe utakuwa nayo na unaipenda. Kama hapo mimi nimetia tena na giligilani tu kiasi, unaweza ukatia paprika na pilipili manga, lakini mimi sikutia hapo. Nikisha changanya vizuri, nitagawa katika makundi matatu, yani vibakuli vitatu. Kimoja nitawekea rangi nyekundu, umeona, rangi nyekundu, alafu ingine nitaweka rangi ya purple, alafu ingine pale ya mwisho itakuwa plain. Unaweza ukagawa kwenye makundi manne mpaka matano, chips ziwe kiasi tu kidogo kidogo, na ukagawa yani rangi tofauti tofauti, na ukakaanga tu vizuri, haina shida. Utachanganya rangi zako pamoja na hivyo viazi kama unavyoona hapo. Umeona ziko tayari. Hii ingine imebaki plain. Nitaweka frying pan yangu na kumimina mafuta na kuyaacha mpaka yapate moto vizuri. Baada ya kupata moto vizuri, sasa hapa nitaanza kuweka zile plain, yani zile chips ambazo sijatia rangi. Kwa sababu gani naweka hivyo? Nahofia zisije zikachanganyikana na zile rangi zingine. Kwa hiyo ndo maana nikakaanga tu hizi peke yake. Kila chips nitakaanga kivyake. Umeona? Kama hivyo ziko tayari, usiziache zipate brown. Zinaiva tu haraka, maana hizi tumezikata nyembamba nyembamba. So nitazitoa zikishawiva, alafu nitaweka sasa zile chips za rangi nyekundu. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, kubofya kengele itakayotokea pembeni na neno subscribe, ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Na kama umependa idea hii ya pishi hili, please nakuomba usiache kulike, kucomment hapo chini. Okay, kama unavyoona hapo hizi chips za rangi nyekundu tayari nitatoa, zishaiva vizuri tu, nitazitoa, alafu nitaanza sasa kuweka zile za rangi ya purple. Yaani nimegawanisha hivi ili kuto kuchanganya rangi, maana ushangaa unachanganya rangi zinaenda kuchanganyikana changanyikana, kwa rangi inatokea nyingine tofauti. Yaani zile rangi ambazo tulikuwa tunazihitaji hazitaonekana tena. Nitazikaanga tu vizuri hivyo na zitakuwa tayari. Utaona tu zinaanza kuelea juu, ziko tayari. Maana hizi chips nimezikata nyembamba nyembamba, Sio nene sana wala sio nyembamba sana, kwa hiyo zinaiva tu haraka. Nitazitoa kwenye mafuta vizuri tu na uziweke mahali ziweze kupoa kiasi, sio lazima zipoe kabisa, yani zipoe tu kiasi. Na nitaongezea mafuta kwenye ile frying pan kama kijiko kimoja hivi cha chai, alafu nitaweka yai moja. Hapa tunatengeneza jicho la ng'ombe. Nitaweka pilipili manga kiasi tu na chumvi kiasi, lakini ile jicho la ng'ombe langu mimi nitalifanya liive kile kiini, yani sikutaka kile kiini kiwe kina uteute. Mimi nitakiivisha tu kiasi, kwa haitakuwa tena jicho la ng'ombe, litakuwa tu ni yai la kawaida. Kama unavyoona hapo liko tayari, nitatoa. Chips zangu ziko hapo zishapoa kiasi, nitazichanganya sasa zote kwa pamoja. Umeona? Nitazichanganya. Hii idea nimeipata tu maana nilikuwa nahitaji kula chips, kwa nikaamua tu kutengeneza chips zangu haraka haraka. Kama unavyoona hapo, hizi chips ni tamu tamu sana. Unaweza ka comment hapo chini sahani yetu tuiteje, maana mimi nimeita chips Young Chips. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii, nawatakia siku njema. Bye bye.